Hii mambo ya kahawa rais alinipatia niongoze, kwa sababu hii kahawa mimi nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Mzee wangu marehemu Gachagua Reriani alikuwa mkulima wa kahawa. Mimi nimesoma primary na secondary na pesa ya kahawa. Zamani miaka tulikuwa tukisoma 70s, 80s, kahawa ilikuwa na pesa. Hapo katikati watu wakaingia hapa wakaharibu soko, wakakuwa ni watu ya kuibia wakulima. Sasa rais akanipatia hii kazi akasema, wewe Rigathi, wewe unaelewa maana ya kahawa, unajua siku kahawa ilikuwa na pesa, unajua uchungu ya mkulima kwa kuibiwa. Wewe ndio nitakupatia kazi usukume mabadiliko katika hii sekta ya kahawa mpaka uhakikishe wale watu wanakula pesa ya mkulima wameondolewa na mkulima ameweza kuuza kahawa yake direct. Sasa tutapoongea, Murang'a Farmers Cooperative Union wako na mill na wako na leseni ya kuuza kahawa direct. Kwa hivyo mambo ya broker kati ya wakulima ya Murang'a na mnunuaji hakuna. Hii ni direct. Na kwa hivyo mimi najua once hii kiganda imeshika kazi vizuri na tumetafuta soko, wakulima wa Murang'a wataanza kupata faida na mambo ya kahawa ile ilikuwa ya zamani itarudi.